Kuanzia saa hii na hata kuendelea, ninasema huu mchanga ni wa Naomi, huu mchanga si wa Baba Osoro. Huu mchanga ni wa Naomi, huu mchanga si wa Baba Osoro. Huu mchanga ni wa Naomi, huu mchanga si wa Baba Osoro. Aya, inuka, weka mkono hapo hivi. Tulia tu hivyo mwanzo, tulia tu hivyo mzee. Kwa mamlaka ya fimbo ya Musa, ninarudisha mchanga huu kwa Naomi kuanzia saa hii na hata kuendelea. Mpatie mchanga. Nimekanyaga katika shamba hili ambalo lilikuwa limeandikwa kwa jina ya kijana Osoro, na sasa ninalirudisha kwa jina ya Naomi. Kwa utukufu wa Roho Mtakatifu, hakuna kisuizi kitakaozuia kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa mzee, tumefika hapa hivi kwa sababu ya shamba ambao Osoro alinunua, na wewe hiyo shamba unaijua, na kwa sababu ya huu utaratibu ambao tumesema pesa zimepatikana, pia ni vizuri pia Naomi aone shamba yake ambayo alitolea jasho, kwa sababu hiyo ndio kitu haswa ambao mimi nilikuwa nataka nihakikishe kuwa kwenye huyu mchanga lazima kila haki ya mtu itakuwa pale.
Ndio. Yes. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo sasa we mwenyewe unajua mahali shamba iko, na kwa huo utaratibu ni vizuri tukuwe na utaratibu mzuri, kwa sababu kila mmoja anataka haki yake.
Mm. Ndio.
Kwa sababu hata wewe kuna wakati ambao ulikuwa unataka haki yako.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu ambao tunafanya.
Ndio.
Kwa hivyo tunaweza tuendelee, utuonyeshe mahali ambapo
Twende tunaenda tu hapo Kamulu hapo.
Oh, hapo ndio kijana alikuonyesha alikuwa na sehemu.
Ndio alinionyesha, hata ni sio kuonesha, nilikuwa na kujanga. Sasa twende tu niwaoneshe shamba, alafu nyinyi ndio mtaamua kitu ambayo itafanya nini.
Hapana, unajua ukisema sisi ndio tutaamua, wewe saa hii wewe ni Osoro, kwa sababu ili shamba lilikuwa liko kwa jina yenu,
Mm. Ndio. Mm.
Na umekuja kutuonyesha juu umeamua.
na sasa kwa sababu nimekuambia kuwa hii fimbo ya Musa iko na utukufu wake, sasa kile ambacho unachotuonyesha na kiridhishe, mimi nikikubaliana ni hivyo, kwa sababu tumesema kuwa kuna vile ambavyo utareverse, ni vigumu.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kitu ya muhimu nataka tufanye, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Mm.
Na naona kama alinunua shamba pande huku si kubaya, ambapo mzee ungeshika hii familia vizuri mambo yangekuwa sawa, lakini tamaa ilizidi.
Mm. Mm.
Tungejenga, tulikuwa tumepanga tujenge moja plot za kukodisha marentals na yani akuwe tu anapata kakitu end month, si kukaa tu.
Mm. Si.
Alafu kulikuwa na ile ingine pia kulimwa juu huku kukinyesha vizuri kuna kuanga kuzuri sana. Mwenye alikuwa ananiambilia hiyo shamba aliniambia huku kukinyesha vizuri, kwanza mahindi inafanyanga vizuri sana. Ukiona wale wamelima mahindi zao ziko nzuri sana.
Mm.
So mi nilikuwa nataka mbaba at least akuwe na kakitu juu kwetu watu wetu hawana shida. Si mama ndio huyu hapa kwetu hatunanga shida, shamba tuko nayo.
Mm.
Pia tulikuwa na ingine, kuna yenye pia nimenunua ya mama eh.
Mm.
So ni mimi nilikuwa nataka mahali nitajenga baba, huyu baba akuanga na income juu hakuwa kazi eh.
Oh.
Alafu unaona pia hawa huyu alikuwa anasoma, akuwe tu anapata kitu, asikae tu hivyo
Naona sasa hii ni nini ilikuja ikabadilika in between, kwa sababu mimi nikijaribu kuangalia ni kama mlikuwa mmefanya mpangilio mzuri kwa familia. Hasa Baba Osoro, nini ilikuja ikabadilika in between?
kabisa kabisa
We ukijaribu kuangalia kufikia saa hii, ni kitu gani ilibadilika mpaka haya mambo yote yakawa vile?
Shida ilitokea kwa rafiki Osoro ambao alisoma nayo, ndio shida yoyote ilitaanzia na hii mwanamke Osoro alipata ya pili.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia ikiwa kama mahali inafikia mpaka mwanamke anakuambia tununue sehemu tufanye progressive ambao ni kitu ya muhimu, ni kumaanisha hawa watu walikuwa wamejipanga, ni
Mm.
sana.
watu walikuwa wanaangalia mbele.
Ndio kabisa.
Unajua kuna wengine wakienda pale US Kufanya kazi, wanaenda starehe, mara unasikia wengine sasa imefikia mpaka wanakuwa demoted.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Wameenda starehe huko zikazidi. Lakini nikijaribu kuangalia kama kuna familia ambao nilienda kutawanya kwa 2020, ni kijana alienda US. Akaenda US within 2 years alikuwa kuna pesa. Sasa akaenda akajisahau, akaingia katika ulevi, akaingia kwa upande ule wa drugs, ikabidi afanywe nini? Arudishwe Kenya. Leo hii vile tunaongea ni mtu ambaye hajielewi. Sasa niliitwa pale kwenda kusimamisha mambo ya ulevi. Na unajua hili nisimamishe, lazima wewe mwenyewe ukubaliane kuwa unataka kufanya nini, unataka kubadilika. Kama haujakubali inakuwa ni vigumu. Sasa nikiangalia hii familia ambayo ilikuwa ni Osoro na Naomi, within few years ni watu wangeenda mbali.
Ndio.
Sana.
Lakini sasa ni kama mmeshika ndege akakuponyoka ukabaki na manyoa.
Kabisa sana.
Utasema nini? Mzee, hii ni manyoa umebaki nayo kwa mkono. Kwa sababu sasa saa hii unaenda kupatiana shamba. Ukweli sasa hiyo shamba si yako.
Na amenikosea, amenikosea sana.
Unaenda kupatiana shamba. Lakini pia nasi kama wazazi ni waulize tu pia wakati mwingine, maybe it's a piece of advice for the parents wako pale nje. Sometimes it's good to monitor your kids. Huyu mtoto anafanya nini? Who are the friends? Na pia the progress of this child. Kuwa mzazi wa kumonitor mtoto wako every now and again. Leo umeshinda wapi? Who are the friends? Kwa sababu kuna yule msemo unasema kuwa show me your friends then I will tell you who you are.
Yeah.
Sijui kama hiyo ni Kisungu inaeleweka jamani.
Ehe.
Nionyeshe rafiki yako na mimi nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani.
Mtu gani? Yeah.
Kwa sababu the end of the day ukitembea na pasta utakuwa pasta. Ukitembea na mlevi bila shaka utafanya nini?
Utakuwa
Utasema wacha nijaribu.
Mlevi.
Na sasa katika huu utaratibu, Baba Osoro na Mama Naomi, nyinyi ni wazazi. Na tuseme kuwa huyu ni mtoto na huyu ni mtoto anayekuwa, lakini kesho na kesho kutwa mtakuwa na familia. Make sure every day know your program, watoto wako wanacheza na watoto wa aina gani, kwa sababu kuna watoto wakicheza pale nje unasikia watoto wanatushiana matusi mazito mazito. The end of the day unapata hawa watoto wamefanya nini? Wamebadilika, wamekuwa watoto kama wale. Naona hata pande hii kuna mifugo inafugwa.
Nakwambia huku
Eh? Naona pande hii kuna mifugo pia nzuri ambao eh?
kwanza ukifence vizuri shamba yako, alafu sasa hizi tu unazifungulia zinakaa hapo, uza maziwa tu kila asubuhi.
Eh? Si unaona sasa pande hii? Kwa hivyo ni shamba ambao mungetulia ingewaletea mazao mazuri siku za usoni.
Sana.
Na niseme tu kuwa vile nimetangulia kusema kuwa wazazi tuna play a very big impact to our kids. Na nikifuatilia vizuri, ukweli ni kuwa Osoro amebeba msalaba ambao haukukuwa wake. Mahali Osoro alikuja akakosea ni kumsuguma Naomi na Naomi akaumia, akaongeza maumivu juu ya maumivu. Lakini the end of the day Osoro amebebeshwa msalaba ambao haukukuwa wake. Sijui kama tunaelewana hapo Baba Osoro. Si unaona huyu kijana alibeba msalaba ambao haukukuwa wake.
Tunaelewana sana. Ndio.
Sasa katika huu msalaba ndio sasa umepata sasa kwenye huu msalaba Osoro amebeba leo hii Naomi ndio huyo, mama Naomi ndio huyo, dada yake ndio huyo, baba ya Naomi ndio huyo, Osoro, nini, baba ya Osoro ndio huyo. Sasa amebeba msalaba ambao inahitaji tu asaidiwe vile Yesu alisaidiwa na huu msalaba, lakini it's too late.
Ni mzito sana.
It's too late. Maji yakimwagika yafanywe nini?
Hayazoleki.
Ijapokuwa kuna ile science mlikuwa mnasema kuwa ati sukari ikichanganyikana na mchanga unafanya nini? Unachanganya maji alafu unachunga. Sijui kama hiyo bado hiyo hesabu iko siku hizi. Jue tulisoma.
Hiyo ni kama hakuna.
Siku hizi hakuna.
Hiyo hakuna.
Mchanga na majani ikichanganyikana na sukari unapika tu hivyo, si ndio?
Ndio.
Alafu unachunga. Na mchanga na sukari zikichanganyikana Pia unatofautisha sukari aje na mchanga, unatofautisha aje?
Unatofautia.
Sasa hiyo chorea daktari.
Eh?
Hiyo chorea.
Huwezi chukua majani na hiyo nini hiyo mchanga na sukari uweke maji ndani alafu uchote uchunge maji pande hii na hiyo mchanga irudi pande hii.
Separate hiyo design.
Si utakuwa umebaki na sukari, maji ambayo iko na sukari.
Ndio.
Na
Tafakari hayo.
Hata tumefika kwa hii ndio gate ya shamba.
bado uko na
Okay.
Hii ndio gate inaingia kwa shamba.
Oh. Sawa sawa. Naomi, ukijaribu kuangalia hapa kulingana na utukufu ule ambao ninaona hapa hivi, labda tu niulize mzee, hili ndio shamba?
Hii ndio shamba. Kuanzia hapo namna unaona kwa sonda hiyo, fuatilia paka ile paka kule, kwenda hivi paka huko chini na kurudi pande ile chini namna hiyo. Ukiona hiyo hizo nini flowers hizo namna zimeenda kwa line mpaka pande hii.
Huu ndio mchanga.
Ndio.
Sasa kwa utaratibu ambao siku zote mimi tuache kusherekea mwanzo, mtasherekea tu, nitawaamuru msherekea.
Daktari, wacha tufurahie.
Nitawaamuru msherekee. Nataka nifanye jambo la kiimani kwa sababu huu mchanga ni mchanga wako, lakini haukuwa wako. Nataka kufanya jambo moja ambalo kwa macho ya kibinadamu ni ujinga, lakini kwa macho ya kiroho si ujinga. Nataka mtulie tu hivyo. Mzee njoo. Nyinyi tulieni tu hivyo. Yule ambaye ako pamoja nasi. Nataka uchukue mchanga pale uniletee. Chukua tu mchanga hapo uniletee. Leta huo mchanga hapa hivi. Sasa shikilia hivyo. Naomi njoo. Kuna jambo nataka kufanya hapa hivi. Bagi patia mama, rudishia bagi mama. Siku zote huwa mimi naamini huu mchanga ndio shamba lako. Kwa sababu huu mchanga bado haujakuwa wako, ulikuwa wako kifedha, lakini sasa haukukuwa wako. Hii ndio mara yako ya kwanza kukanyaga kwa huu mchanga. Kuna kitu nataka tufanye inaitwa imani ya kiroho. Huu mchanga vile ulivyo hivi ni wa huyu mzee. Lakini wakati ambapo utakapoushika utarudi kwako. Kwa ule utaratibu ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu, nikitumia hii fimbo ya Musa, nataka uguze chini hapa. Huu ni mchanga wako. Kuanzia saa hii, chochote ambacho kilitamkwa kinyume na matarajio, ninaregesha, ninakataa, ninakanzo, ninarudisha utukufu juu mbinguni. Huu udongo ni udongo ambao sisi binadamu tumetoka, kwa sababu Biblia inaniambia kuwa tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na Mungu akaumba mtu kwa mfano wetu. Akachukua mchanga, akabomba, akatengeneza mtu, akampuliza pumzi, akakuwa Adam. Na kisha akaona Adam amekuwa mpweke, akamtengenezea msaidizi ambaye alikuwa ni Eve, ambaye ametoka kwa mbafu. Na katika umbafu mwanamke akatoka, na katika mchanga sisi tukatoka. Kuanzia saa hii na hata kuendelea, ninasema huu mchanga ni wa Naomi, huu mchanga si wa Baba Osoro. Huu mchanga ni wa Naomi, huu mchanga si wa Baba Osoro. Huu mchanga ni wa Naomi, huu mchanga si wa Baba Osoro. Aya, inuka. Weka mkono hapo hivi. Tulia tu hivyo mwanzo, tulia tu hivyo mzee. Kwa mamlaka ya fimbo ya Musa, ninarudisha mchanga huu kwa Naomi kuanzia saa hii na hata kuendelea. Mpatie mchanga. Haya, tulia tu hivyo. Kwa mamlaka ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, utupae chakula kutoka kwa mchanga, utupae mvua kutoka juu mbinguni, Utupatie jua wakati wa kiangazi, utupae jua wakati wa mazika, utupae jua wakati na mvua, hata wakati ambapo sisi binadamu hatutarajii. Mchana wa leo ama jioni ya leo, Jehova Jireh, nimekanyaga katika shamba hili ambalo lilikuwa limeandikwa kwa jina ya kijana Osoro, na sasa ninalirudisha kwa jina ya Naomi. Kwa utukufu wa Roho Mtakatifu, hakuna kisuhizi kitakaozuia kuanzia saa hii na hata kuendelea. Shika huo mchanga hivyo, tulia tu hivyo. Sasa kuna kitu nataka kufanya, tulia tu hivyo. Tukijaribu kuangalia hapa hivi, hili ni shamba ambalo limenunuliwa na Osoro, lakini kwa sababu sijui kama yule ndugu ananielekeza, hili shamba ni likubwa, na siku zote huwa napenda sana ninapokanyaga shamba kama hili, ninahakikisha niko juu ya kona hadi chini ya kona. Naona shamba hili ni ndefu, ni nzuri, liko na rutuba. Naona shamba hili limeanzia hapa likaenda hadi kule mwisho, sijui kama umeelekeza hivyo, limeteremka hivyo hadi kule chini. Na ukijaribu kuangalia ni shamba ambalo liko na rutuba mzuri sana. Hii ni ile haki ya mtu ambao unanyanyasa mtu, unafikiria haki yake haitarudi. Lakini wacha niwahakikishie kuwa kutokana na fimbo hii ya Musa nimeregesha hili shamba kwa mwenyewe. Ndio sababu unaona kabla sijalikabidhi kwa familia lazima nitembee na mchanga unisikize na unielewe kuwa kuanzia saa hii huu mchanga ni wa Naomi. Ndio sababu unaona napatia yule director kazi ngumu ili aweze kushika kila mahali ambapo nakanyaga. Ni shamba kubwa, siwezi litembea lote, lakini nikifika hapa katikati na niguze hizi mimea, niseme kuwa kuanzia saa hii shamba hili pamoja na mimea ambayo iko ndani yake nimerudisha kwa Naomi. Naomi, njoo na huo mchanga. Pia hata wazazi kuja, hata mamake njoo, na nyinyi njoo. Najua kuna watu watasikia vibaya kwa nini imekuwa vile, lakini huo ndio utaratibu. Mama njoo, nataka kuombea huu mchanga sasa. Mama njoo hapo kwa msichana wako. Simama hapa hivi kwa msichana wako. Aya, weka mkono hivi. Kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu, mchanga huu kuanzia saa hii na hata kuendelea umerudi kwa jina ya Naomi.
Amen.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea, chochote kitakachowekwa kwa huu mchanga kitakuwa productive.
Amen.
Kama ni nyumba itasimama.
Amen.
Kama ni nyumba za kukodisha zitasimama.
Amen.
Kama ni nyumba ya kuishi itasimama.
Amen.
Kama kuna any project ambayo itakaowekwa kwa hii shamba itasimama.
Amen.
Any negativity ambazo iendekawa inaweza tokea hapa nimekanzo.
Katika jina la Yesu.
Kama kuna kitu kibaya kiendekawa kitatamkwa kwa hii shamba nimekanzo.
Amen.
Nimerudisha utukufu kwa huu mchanga kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Amen.
Sasa wacha watu kila mmoja ashuhudie, aseme kuwa amen, kwa sababu mchanga huu ni wenu.
Amen.
Rudisha hii mchanga chini hivi.
Amen.
Aya, sherekea shamba ni yako.
Amen.
Ndio hali halisi.
Oi, mtoto wangu.
Ndio hali halisi hiyo.
Asanteni sana. Nimeshukuru, nimeshukuru.
Asante. Asante.
Tumesema asante.
Asanteni sana.
Tumeshukuru sana na pia Osoro apone.
Asante. Sawa.
Apone.
Tumesema ni asante. Hey.
Tunashukuru pia namna mmekubali kutusamehe, sababu makosa ya kila mtu.
Daktari siamini kabisa.
Ndio hiyo halisi, kwa sababu hata kama dada Osoro akikasirika, mzee anahusunika, huo ndio utaratibu kuwa haki ya mtu wache ibaki kuwa haki ya mtu.
Atafurahia tu, itabidi amefurahia. Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Ndio hiyo haki ya mtu.
Haki ya mtu ibaki nini?
Kama unaona huku pote ni kwa ile pote.
Na ni kama ungekuwa na simu upigie Osoro, saa hiyo Osoro yuko sawa.
Sasa singeona hii.
Hata utakapofika nyumbani utastuka we mwenyewe.
Sawa sawa dada Osoro, saa hii ndugu yako yuko sawa, amepona.
Ndio.
Sasa ile kitu ambao naweza sema kuwa labda kuna mtu pale nje na umenyang'anywa haki yako, umeshindwa itawezekanaje ili haki yako iweze kupatikana. Haki yako inapatikana hivi. It might be take time, but at the end of the day haki yako itapatikana.
Kabisa.
Hakuna mtoto ambaye anazaliwa na akatembea. Ndio sababu wengi mmesema oh, mali ya Osoro mali ya mama Osoro na nini na Naomi itarudi itafanya nini?
Naomi.
Imechukua muda, lakini mwishowe mambo ndio haya yamefanyika.
Ndio
Kwa hivyo wale ambao mnasema kuwa kwa nini imechukua muda hivyo, hakuna mtu mwenye anazaliwa na anza kutembea. Kuna process.
na vitu mzuri, na vitu mzuri you take time.
Kabisa.
Vitu zenye zinakuja kwa njia ya Mungu take time, na zinakujanga polepole na zinakuja ambazo hazijafuatwa nyuma na kisirani.
Ukweli.
Kabisa.
Ndio tunapata kama hapa umeomba pesa uliombea, kwa hivyo kila kitu iko safi. Nikiingia kwa hii shamba sasa nakanyanga vizuri nikijua siwezi vunjika miguu tena.
Hakuna mwenye atakufunja na hakuna mwenye atakuja kukuuliza kuanzia saa hii na hata kuendelea hadi wewe mwenyewe utakapoamua useme kuwa either unauza shamba ama unapatiana, hiyo itakuwa it's up to you.
Yes.
Lakini ukweli ni kuwa hakuna koti yoyote ambayo itakuja kukuuliza kwa nini uko kwa hiyo shamba. Sasa sijui Baba Osoro unasema nini, kwa sababu shamba limeonekana ndio hili, mwenye shamba ndio huyu. Labda sema jambo.
Ya, sasa mimi sina maneno mingi sababu kazi ambayo imenileta hapa ya kuona ti na release familia yangu kwa mashida ambao iko ndani yake na kupatiana mali ambao alikuwa mkononi yangu kwa mwenyewe. Sasa kwa hivyo mimi naomba tubaki na urafiki, ndio mnaweza kusema na.
Urafiki. Umesikia hiyo? Mzee ile kitu ameinsist, urafiki ukue, na mimi nasema kuwa ile kitu na insist, msamaha, msamaha ni kitu ya muhimu. Lakini ile kitu mimi nasema sikuambii ama sikulazimishi uende kutafuta Osoro muishi pamoja. Hiyo ni maisha yenu, usije ukanihusisha useme daktari itakuwaje labda nammesea Osoro mate. Haa, mimi siko. Hiyo ni up to you people. Kama utamsamea mrudiane, I don't know. Lakini mimi nimefanya ile kazi ambao nimeamrishwa, na nilisema kuwa nikianza kazi nikasema kuwa round hii sitaki msamaha ama sitaki huruma. Lakini pia kama vile Yesu Kristo alipotukufia msalabani, mbona nisikuwe na huruma? Kwa sababu kifo cha Yesu Kristo kilitupatia msamaha. Ndio sababu nasema kuwa ni vizuri pia kuwa na huruma, kwa sababu mtoto akikukosea pale nyumbani unamtandika viboko vitatu viwili, tena kidogo kamesahau kamerudi. Hivyo ndivyo Yesu Kristo ama Mungu alivyo pamoja na sisi. Alafu pia nizungumzie, kuna mti nimeona hapa hivi. Huu mti kwa wale ambao hawajui, msije kusema nimeanza kuuza madawa. Hapana, mimi ni daktari na wakati mwingine hutumia hizi miti kutibu watu. Majani kama haya, najaribu kila mmoja achukue hili jani ajaribu kunusia, eh? Ni kunusia ama ni kunukia?
Kunusia.
Ni kunusia.
Kunusia.
Ni kunusia. Unalisikia linanukiaje? Linanukia vizuri. Unasikia vile linanukia? Ukiwa na shida ya kifua, haya majani ukiyachukua na uyachemshe, unywe, huwa ni dawa. Kwa hivyo hiyo ndio kitu naweza wawacha nayo kuwa hii shamba iko na kitu cha muhimu. Kwa hivyo hilo ndio wazo ambalo ninaweza kusema kuwa ndio hilo. Na ndio unaona hata mimi nataka kuchukua majani mawili matatu nitembee nayo. Kwa hivyo usije ukaseme daktari amekuja kuiba majani ya wenyewe. Hapana, ninayachukua mwenyewe akiwa. Nachukua mwenyewe akifanya nini?
Akiwa. Si kuiba.
Sijaiba. Huo ndio utaratibu ambao tuko. Bwana Baba Osoro, sasa tuelezee mambo mawili kabla hatujatoka kwa hii shamba, kwa sababu mimi nimefanya kazi ile ambao nilikuwa nimeitiwa hapa, nimeombea shamba na nataka kuondoka, niwawache na imani ya Yesu Kristo aliyetukufa msalabani.
Yes. Ndio.
Shamba hili ndio hili na ni shamba nzuri na kila mmoja ameliona. Kwa hivyo ule mwenye alikuwa anauliza Naomi atapata shamba yake, atapata pesa yake, shamba ndio hili. Shamba ndio hii. Ni labda Naomi, kama uko na jambo useme.
Sasa daktari, mimi kitu ambayo naweza sema, nasema tu asante, nashukuru sana kuweza kufanyisha uwezo yako kutuunganisha na kumaliza hii shida, sababu ilikuwa inaenda kuniletea shida mingi, hata na ingeweza kuchukua maisha yangu na ya watu.
Ndio. Ilikuwa inachukua maisha.
Yes. Sasa kwa hivyo nasema asante sana kwa kazi yako.
Karibu sana. Karibu sana.
Mimi sina shida yoyote. Nimepatiana shamba ya Naomi kwa Naomi na mama yake mbeleni yenyu. Hakuna, kwa roho mzuri, hakuna kitu chochote ambao nitaweza ama nini, si ndio hiyo mwenye ilikuwa mnataka? Ama Naomi, kuna shida nyingine tena?
Hizo zingine bado.
Hizo zingine bado, lakini kwa sababu ya yule msamaha ambao tumesema, sasa haya ni mambo mtafanya polepole kwa wakati wenu. Lakini kufikia saa hii kile ambacho nimethibitisha ni kuwa huyu mzee na msichana wake msamaha wao ni wa ukweli.
Yes, nimewasamea kabisa mimi.
Hakuna kitu ambao wamefika hapo, ni msamaha wa kweli.
Yes.
Na nyinyi kama familia ya Mama Naomi na Naomi, tusamee 70 mara 7. Na nikasema kuwa unapoamka kila siku usiwe na ule uoga, kwa sababu uoga ni thibitisho ya umaskini. Sasa kila siku mnapoamka, familia ya Osoro, familia ya Naomi, katika maisha yenu msiogope, mtumainie Mwenyezi Mungu na milango yenu ifunguke vile ambavyo siku ya leo mchanga huu umefunguka ukawa wa Naomi.
Amen.
Si ndio hiyo?
Asante. Karibu sana.
Asante ndio Naomi.
Shamba nzuri kweli kweli.
Asante.